Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam imetupilia mbali shauri lililokuwa limefunguliwa mahakamani hapo na mbunge wa jimbo la Kisesa CCM Luhaga Joelson Mpina dhidi ya waziri wa kilimo, waziri wa fedha, bodi ya sukari Tanzania, kamishna mkuu wa TRA, mwanasheria mkuu wa serikali na makampuni mengine matatu binafsi. Maamuzi hayo ya mahakama yalitolewa leo Ijumaa Oktoba 25 mwaka 2024 yanafuatia mapingamizi yaliyokuwa yamewekwa na upande wa utetezi, yaani Jamhuri na makampuni matatu binafsi, ambapo moja ya pingamizi lilikuwa ni linaeleza kuwa shauri hilo halikupaswa kuleta mahakamani hapo kama shauri hilo la kikatiba, badala yake mleta maombi angeweza kutafuta njia nyingine ya kuwasilisha shauri hilo. Mahakama imesema pingamizi hilo pekee ambalo kimsingi limekubaliwa na mahakama linatosha kuishawishi mahakama hiyo kutupilia mbali shauri hilo bila kupitia mapingamizi mengine, kwa sababu utaratibu uliotumika kuleta shauri hilo mahakamani haukuwa sahihi. Itakumbukwa kuwa katika shauri la msingi mbunge Mpina alikuwa anapinga utaratibu uliochukuliwa na serikali kupitia waziri wa kilimo, waziri wa fedha, bodi ya sukari Tanzania na kamishna mkuu wa TRA kutoa vibali vya kuagiza sukari kutoka nje ya nchi sambamba na kutoa vibali vya misamaha ya kodi kwa hadhi kwa baadhi ya makampuni ambayo kwa mujibu wa mbunge huyo anadai kuwa msamaha huo wa kodi wameikosesha serikali mapato ya takribani trilioni 1.5, jambo ambalo anadai kuwa halikubaliki. Akizungumza mahakamani hapo, Mpina ameeleza kusikitishwa kwake na maamuzi hayo ya mahakama na kuahidi kukata rufaa kwenye mahakama ya rufani kwa kile alichodai kuwa anapigania maslahi mapana ya Watanzania. Maamuzi hayo ya mahakama yanakuja siku moja baada tangu mahakama hiyo itoe maamuzi ya kutupilia mbali shauri alilokuwa amefungua mbunge huyo dhidi ya Spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Kilimo na Mwanasheria Mkuu wa Serikali, ambapo katika shauri hilo Mpina alikuwa anapinga kuondolewa bungeni au kusimamisha vikao vya bunge 15 kinyume na taratibu, sheria na kanuni za bunge.
Jamani, yani hii simu tangu niinunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.